Malizika, Simba anapata matokeo mabao 2-0 dhidi ya KMC.
Naam.
Mzalamu, unaizungumziaje hii?
Hii inatuonyesha kwamba ubingwa ushakuwa tayari upo kileleni 99.9%. Tumebakisha moja tu ili ubingwa uwe wetu. Na tumebakisha hii kwa sababu kuna kigezo ambacho kipo. Tumebakisha mechi tatu. Tumebakisha mechi na Kosi, tumebakisha mechi na Namungo, tumebakisha mechi na Azam. Ina maana huko kwingine kokote tukipata suluhu tu Simba bingwa. Lakini kabla ya hapo, ili Utopolo awe bingwa afanye mauaji ya kimbali, sijui atapata wapi akamfunge mtu 15, 20, sijui ngapi atapata wapi, toka kaanza kafurukuta we ushindi wake kigoli kimoja. Kwa hiyo wana Simba wote sasa hivi tunawashauri tu, kama kwa sababu tunakwenda kuinua makwapa, wana Simba wote wachezaji na nani, kama mfano kweli hawajanyoa nywele zao za makwapani watawakwaza watu, kwa sababu tunakwenda kuinua makwapa. Kwa hiyo wanyoe ili mradi tutainua makwapa suni tu kuchukua ubingwa.
Kiwango cha Simba leo dhidi ya KMC unakizungumziaje?
Kiwango chetu ni kizuri. Kiwango chetu ni kizuri, wewe umekiona, watu wanawaona, na mechi zote tulizocheza za kimataifa za wapi, kiwango cha Simba ni kizuri. Target yetu sisi sasa hivi kwenda kulipa deni la Mbulu Kigoma.
Unahisi mechi ambayo imepita mliocheza na mtani wenu Simba ilifeli wapi hasa kwa kuweza kukubali kichapo cha bao moja?
Ile mechi tushaimaliza. Tulipokosea tumekosea, wachezaji walipokosea wamekosea, tumeamua kusamehe kwa sababu hatukuwa na cha kupoteza. Hasira haipo sana kwa sababu hatukuwa na cha kupoteza, ila hasira zetu tumeweka Kigoma. Kigoma tunaenda kufanya mauaji ya kufa mtu, na mauaji haya yamefanywa sana kwa sababu haya mauaji tunayofanya Kigoma ni kwa ajili ya Mama Samia apokee zawadi yake mapema, kwa sababu ana miaka midogo ya kuongoza nchi hii. Kabla ya uko mbele hatujajua itakuwaje. Kwa sababu tukiangalia Nyerere alipokea goli 6 hapa, tumempiga mtani wetu. Tukaja tena akapokea Mwinyi goli 4, akapokea Mkapa goli 4, akapokea Jakaya 5, akapokea Magufuli 4 pamoja alichelewa sana lakini alipokewa. Umeona? Wao kwa kuwa wanasema kwamba Yanga akija rais wanashinda. Sasa Kigoma rais hayupo. Zawadi ya Mama Samia tunaitoa Kigoma, tunamletea huku. Kwa hiyo tutakapokwenda Kigoma ndo tunaenda kumpa zawadi Mama Samia. Kwa hiyo tunawaahidi kabisa wana Utopolo watalia na kusaga meno, kwa sababu wao tunajua kabisa sasa hivi wanajinasibu na wakishawishiwa na baadhi ya wachambuzi na nini, wanasema Simba wamemfunga misimu mitatu. Sisi wana Simba tunaijua Simba yetu. Hakuna, sisi hatujafungwa na Utopolo misimu mitatu. Labda tukwambie tu tarehe 29 mwezi wa 4 2018 sie tumemfunga mtani hapo kwenye ligi. Erasto Nyoni anafunga cross iliyopigwa, faulo iliyopigwa na Shiza Kichuya. Tarehe 16 mwezi wa pili 2019 Medi Kagere katetema hapo zidi ya Ramadhani Kambwili IST. Kama unakumbuka. Sasa hii misimu mitatu hawa wachambuzi na nyinyi waandishi wa habari mnatutoa makosa, mmeyatoa wapi? Yanga ya sasa hivi, yani huyu Utopolo msimfuatishe, kwa sababu mkiwa mnamfuatisha maneno mengi kama Mwali Kigego. Umeona? Kwa sababu sisi wakati anacheza yeye anachukua msimu mara tatu mfululizo, tulikuwa tunammang'anyua muda wote. Lakini wakawa wanasema nyie furaha yenu kumfunga Yanga tu, lakini ubingwa tunachukua sie. Sasa hivi sasa yeye katufunga hii misimu miwili. Umeona? Sie tunamfunga yeye anakuambia nyie mtachukua ubingwa amchukui. Sasa huu ni utoto. Ndio maana tunasema sisi Kizalamu kobwi na umoto midevu yokokwa, wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Sie tutaendelea kuwamang'anyua. Kwa hiyo tukutane Kigoma.
Bwana, tunajua kwamba kuna mechi mbili tena ambazo mnakutana na mtani wenu. Ni kwamba kuna ngao ya jamii, lakini pia kuna fainali ambayo mnaenda kucheza kule Kigoma. Lakini kuna mzee mmoja anasema kwamba mkizembea atamipiga zote. Mzee huyo nadhani unamjua mzee.
Huyo mzee ni maneno mengi tu. Hii iliyotokea hapa kama kunguru kumnyea binadamu. Mavi anakuwaga yanapeperuka sometime, hata kama uko kule anakuja, sio kwamba kalenga. Wanajua sisi tumecheza ile mechi, timu yetu ilikuwa dhaifu kipindi cha kwanza, baadhi ya mchezaji tulimuamini lakini ametuangusha. Kwa hiyo sisi tulivyoingia kipindi cha pili umepigwa mpira, hatukuweza kuwafunga. Ina maana wamebahatika wao kupata matokeo. Ina maana huyo mzee Mpili kama yeye ni fundi Mimi sidhani kama ubingwa wa VPL hawautaki. Ehe, wangefanya kwa sababu Simba tulibakisha mechi 4 pamoja na hii. Sasa hivi tumebakia na 3. Tungeanza kufungua hii mpaka zile 4, alafu mwisho wa siku wao wakashinda mechi zao 2 wawe mabingwa. Kwa hiyo mzee Mpili si lolote si chochote. Tukutane Kigoma tukamuonyeshe mpira ulivyo.
Bwana Mzaramo, unaposema kuna wachezaji uliowaamini afu wakashindwa kufanya walichokifanya katika mchezo wa dhidi ya Yanga, tuma hiyo unahisi ni mchezaji gani ambaye aliaminiwa akashindwa kucheza?
Naam. Sio shutuma, sio shutuma. Tunasema si mchezaji anapofanya vizuri tunamsifia. Mchezaji wa kwanza, mimi huwaga nasema ukweli wala asifichi. Mchezaji wa kwanza ambayo tunasemaga ana perform vizuri na mchezaji ambayo ameusomea mpira ni Erasto Nyoni. Alipewa nafasi hakuperform vizuri, alikuwa anapiga pasi za nyuma, baadhi ya mashabiki alitukwaza. Ina maana kama naniu tunasema kwamba tumefungwa, yani ule ushindi ule yeye ndio ametusababisha sisi tusishinde. Amefanya vibaya ambayo haijawahi kutokea. Erasto kila anapocheza mpira huwaga anafanya vizuri na mashabiki tunampenda kweli kweli, lakini ile mechi hakuweza kuperform.
Sawa. Mchezo Kigoma ni mchezo mgumu sana, lakini historia kwenye FA inaonekana Simba ni wababe sana, lakini Yanga wanaenda kwenye mchezo huo wakiwa wamekufunga goli moja. Huoni mchezo unaenda kuwa mgumu zaidi kwa upande wako?
Hata kwenye ligi alitufunga goli moja, lakini tukaja kwenye FA tukamtia 4. Yani hiyo ndio inakuwa nani ukiswaswi bin kiswaswi cha Abubakar Sadiq. Alitufunga moja tukamtia 4.
Swadakta, swadakta, swadakta.
Kwa hiyo sisi kashatujeruhi, tunachokwenda kufanya kule ni mauaji ya kimbali. Wajipange wasinaniu, lakini kule tutakachokifanya ndio tutakuwa tumemaliza kabisa shughuli.
Asante.